Kwingineko, shughuli za ukulima na ufugaji katika kaunti hii ya Bungoma zinatarajiwa kuboreshwa zaidi baada ya vijana zaidi ya 50 kupata mafunzo ya kufunza wakulima kuhusu mbinu za kisasa za kilimo. Kwa kina anatupasha Brenda Wawire.
Akizungumza katika hafla ya kuhitimisha mafunzo hayo eneo la Bukura, afisa mkuu katika Wizara ya Kilimo katika serikali ya kaunti ya Bungoma Juma Arput anahoji kuwa vijana hao wataendeleza masomo hayo mashinani kusaidia wakulima.
Now, as you teach about the new innovations, the new technologies to our farmers, as you wind up, so that our farmers are getting knowledge, we are giving them funding, courtesy the same governor. Some people say it is World Bank, but somebody must negotiate for it. Kwa hivyo nyinyi ni watu ambao tunawajua, ni watu wetu na tuko tayari kufanya na nyinyi kazi.
Mshirikishi wa mradi huo Rebecca Lusweti na Julita Wanjala wakihoji kuwa kaunti ya Bungoma inategemea pakubwa kilimo na ufugaji na kuongeza kuwa mafunzo haya yatasaidia kuboresha uchumi kupitia kilimo.
And we believe that through these facilitators that we have been able to train, we are going to reach out to more of our farmers. Amongst the 134 facilitators, we are having 29 staff who are part of our facilitating team. However, the rest of the team, out of the 134, the rest of the team are youths whom we have brought on board. And we believe that these youths can be utilized in Bungoma County for many purposes for our farmers. We believe, as the president of the group had said earlier, that this youth can be utilized to train farmers even in other fields, as long as they are brought on board and given a little bit of training, because the technology and information they have received, they can be used even to do other trainings in other fields. We want to say, sir, that we are proud of this group because they have continued to train the groups.
And therefore today it's a very good way of sending them so that as they graduate, they also go now, do the field days and graduate their schools. So actually we are winding up and see what happens thereafter the graduations with our schools. So we want to follow them up now. And we have our panel of experts from the national office. They have really handheld us for a long time.
Kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya kaunti zingine 22 ambazo zimenufaika na mradi wa kuwafadhili wakulima na wafugaji kutoka Benki ya Dunia ili kufanikisha miradi ya maendeleo.
As panel of experts, we are going to generate a database to be held in Nairobi so that as they present these papers elsewhere, there must be a source of verification.
We have given you farmer field school methodology. If you want to see it dead, go and sit on that information. But if you want to see it that it's alive, wachilia, practice what you have learned.
It is in this county of Bungoma that we have achieved the highest number of bean yields in the country. Because if you are talking of 16 bags per acre, it has never been realized anywhere else. So we need to document that, because those are the issues that will make us be considered when we reach to the next level.
Kutoka taasisi ya mafunzo ya kilimo ya Bukura eneo bunge la Lurambi kaunti ya Kakamega, mimi ni Brenda Wawire nikiripotia West TV.